Odete, ninakuomba umrudishie uhai mama yangu mdogo. Odete, ndio nini sasa umefanya? Mbona mambo tuliyopanga ni mengine na yametokea mengine? Imekuwaje amekufa yule mama na sisi tulitazamia afe mfalme pamoja na mke wake? Ina maana umeikosea kazi yangu, sio? Malikia, hata mimi nashanga, yaani mambo yalivyokuwa tofauti na tulivyotarajia. Mimi mwenyewe sijui kilitokea, ila nilimkuta yule mama yuko jikoni na ameshakula matunda yote niliyokuwa nimeweka kwenye sahani kwa ajili ya mfalme. Haikuwa dhamira yangu. Hakuna tatizo, nimeshaweka kila kitu sawasawa. Nimeshazungumza pia na mganga mkuu. Atakapochunguza mwili wa yule mama hatatoa majibu kama alikula sumu. Kwa hivyo tuko vizuri, lakini wakati mwingine sitaki kuona unakosea. Sitaki kuona unakosea. Nikikupa kazi uwe makini. Unanielewa Odete? Nakuelewa Malikia, ingawaje nilikuwa naomba sana hii iwe kazi yangu ya mwisho. Kiukweli sintakuwa tena radhi kufanya kazi za hivi. Wewe unajua hatari yake. Tukishtukiwa wewe utakuwa salama kwa kuwa ni mtu mwenye wadhifa kwenye kasri, ila mimi nitakuja kunyongwa hadharani. Nategemewa jamani.
Vipi Kamanda Kidiru, mbona unaonekana mwenye kubung'aa na kutoatoa macho? Karibu pombe, kunywa pombe kijana, uchangamshe akili.
Waziri Mkuu, mambo yanatisha sana. Hivi unajua kama yule mama yake mdogo na Malikia Chaupele iliyesemekana amekula matunda yenye sumu amerudishiwa uhai wake na Chaupele, mimi nikiona kwa macho yangu ya nyama. Chaupele alimwamuru aamke na yule mama aliamka.
Wewe Kidiru, hebu acha hadithi za uongo, hadithi za bunuasi. Huyo Chaupele atakuwa amekuwa mwana wa Maria, mwana wa Nazareti, Yesu Kristo, hadi amfufue mtu. Mtu mwenye uwezo wa kufufua watu alikuwa ni Yesu peke yake. Hebu acha hadithi zako za uongo, kaa chini tulewe, tupange mipango ya maana.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, ninachokueleza ni ukweli mtupu. Huyu Chaupele kuna nguvu fulani anazo za ajabu sana. Hofu yangu ni kwamba siku anaweza akageuka kuwa mtawala wa hii ardhi na akatutawala vile anavyotaka yeye. Ni vyema tujiongeze muda huu huu tumzuie. Ndiyo, tuanzishe harambee na tuseme Chaupele ni mchawi asiyestahili kuwepo kwenye ardhi yetu. Ndiyo, kwa matukio yanayoendelea na watu jinsi ambavyo hawampendi, watatuunga mkono, atatimuliwa kwenye kasri, na kama mfalme atataka kumng'ang'ania, watafukuzwa pamoja. Hilo litakuwa jambo la maana.
Wewe hivi leo umekunywa smart jini au umekunywa na bokeki? Mbona umetoa mawazo yenye akili kwelikweli? Sasa hapa unafanya niamini Wewe kijana unastahili kwenye huu ufalme. Ndiyo, lazima tuanzishe harambee. Chaupele ni mchawi. Kwanza aliwezaje kumtoa yule malikia uchawi wa simba? Ndiyo, tuanzishe harambee. La mgambo la mgambo limelia, kuna jambo.
Mfalme, tupo tayari kwa ajili ya vita. Tuko tayari kwa ajili ya kukiwasha. Tuna mzuka usiosemekana, ewe mfalme. Tunaomba ridhaa yako tuweze kuvamia Hemba, na tutaua kila mtu na kila kiumbe kilicho hai. Vizuri. Ingawaje tuna changamoto moja kubwa. Kwa mujibu wa mganga Panya, ananieleza Hemba yupo binti anaitwa Chaupele, na huyu binti ana nguvu kutuliko. Kwa hiyo vita yetu kubwa kwa sasa ni kuhusu huyo Chaupele. Ni lazima kwanza tumuangamize yeye, na ndio tupate nafasi ya kuchukua kikoromo cha simba, kwa maana yasemekana pia kikoromo cha simba kimefichwa kwenye pete ya miujiza, na pete hiyo sasa ndiyo kitu muhimu tunachokihitaji kwa sasa. Usijali ewe mfalme, huyo Chaupele tutamkuna hakunike, wala usiwe na mashaka, kwa maana hata mimi nilikuwa natafuta mtu wa kumkuna. Sasa jina lake lenyewe limekaa, atakunwa akunike mfalme, atakunwa kama nasi.
Chaupele mwanangu, leo nimeota ndoto mbaya mama. Nakwambia usingeniamsha usingizini, ndoto ilikuwa inatisha kweli. Yaani nimeota tumepanda ndege, ila hiyo ndege ninavyokuambia inatisha, ndege kama ndege ya wachawi. Halafu tukawa tunapaa sasa, tunaenda mawinguni huko juu kabisa huko. Tumeenda, tumeenda, tukafika sehemu kuna milango miwili. Unaambiwa huku kuna mlango watu waliofanya mazuri na huku kuna mlango watu waliofanya mabaya. Basi nakwambia mwenzako nikawa nasukumiwa kule kwa watu waliofanya mambo mabaya kule. Mamdogo, hiyo ilikuwa ni safari yako ya mwisho. Wewe ulikufa. We, niambie koma Chaupele. We kufa unaona mchezo? Mimi nilikufa. Ile ndoto tu mwanangu. Nimekufa mbona hapa nimesimama zangu? Niko nganga ringingiri nganga. Nimekufa hiyo vipi? Mtu alokufa anaongeaga. Labda wadhani nasema uongo, lakini watu walioshuhudia watakueleza kila kitu mamdogo. Ulikufa, ulikula matunda yenye sumu, lakini niliomba pete ikurudishie uhai wako, nayo ikafanikiwa. We mwanangu, usiniambie kumbe umenifanyia manuva, nimerudi tena kwenye raha za ulimwengu. Nakwambia upewe maua yako, na kule mbinguni kule watu wanavyokaa kwa siti, wakitoka Yesu na mtume wetu Muhammad unafuata wewe. Yaani nimkute mtu amekaa tena pale mbele pale, namwambia nyanyuka, akae Chaupele siti yake. Mama, acha kukufuru. Basi Chaupele mama, na mimi tena nimezidiwa, najikuta naongea ovyo, ila kwa ufupi huna baya. Ukifa uozi, na ukioza unanukia harufu ya uwaridi na uwalele.